Wewe kwa moyo wa furaha na moyo wa kuchangamka na moyo wa shukrani mbele zake, mwambie Baba, hakika hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo tunakutukuza. Waweza kufumba macho yako upige picha ni namna gani amekuokoa. Waweza kufumba macho yako upige picha ni namna gani amekutetea. Waweza kufumba macho yako upige picha ni namna gani Mungu amekuwa mwema kwako. Uinue mikono yako juu kabisa, mwambie Baba, ninainua mikono yangu, ni ishara ya shukrani mbele zako, ni ishara ya kwamba kama sio wewe asubuhi ya leo nisingesimama, kama sio wewe Baba wa rehema, asubuhi ya leo nisingepatikana. Kumbuka ni namna gani amekuokoa na mauti. Ipo siku umevuka barabara hata haukuangalia, lakini Mungu aliwasimamisha madereva wasikugonge. Changamoto ambao walipitia wengine wakajinyonga, wengine wakanywa sumu, ndio changamoto ambao umepitia, lakini umebaki umesimama. Kama sio neema ya Bwana usingekuwa umesimama. Mwambie Baba, ni mwezi wa pili tunauhitimisha, ninasema asante kwa rehema zako, ninasema asante kwa ukuu wako Baba na Mungu wa rehema. Tunabubujika mbele zako tukisema hakika hakuna kama wewe. Utukuze Baba, wewe ni niko ambaye niko, Jehova Nisi, Baba wa rehema, mfalme wa amani, tunakutukuza Bwana. Reba baba baba sekotoromosika rikasakato masantekereba. Muombe msamaha, muombe msamaha. Kama kuna wakati umeacha kumtegemea Mungu wetu, kama kuna wakati umeacha kumtegemea, umetegemea nguvu zako, umetegemea biashara yako, umemtegemea mme wako, kazi yako, mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nirehemu, mwambie Baba nisamehe. Amesema wengine wanataja magari, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Mwambie Baba nisamehe. Kuna wakati nilijifanya mjanja, nikaacha kutaja jina lako, nikataja biashara yangu, nikamtaja mke wangu, nikataja ofisi yangu, nikakuacha Bwana. Mwambie Baba nirehemu. Sekerepopopopo simantakaraba rekosikato rikikisikima mantakaraba. Mwambie asubuhi ya leo ninarejea miguuni pako. Mwambie asubuhi ya leo ninarejea kwako Bwana. Mwambie Baba, asubuhi ya leo ninarejea kwako, ninarejea kwako. Unajua umekuwa wapi? Mwambie Baba, ninarejea, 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 ninarejea tena kwako, ninarejea tena kwako. Nimekuja tena niombe nguvu zako. Hii ni ibada yetu ya kuvikwa nguvu, ya kuomba Mungu atuepushe na kila mipango ya mwovu. Mwambie Baba wa rehema, nimerejea kwako asubuhi ya leo, unipe nguvu za kustawi, unipe nguvu za kupiga hatua ndefu, nguvu za kukimbia, nguvu za kupaa. Sakarapapapapapapa ripopopopo sikibantokoropo. Akikupa nguvu mwaka huu, mahali ulikuwa umedumaa, ulikuwa umekwama, umezoea mpaka ukope ndio ufanye kitu, mpaka uombe msaada ndio ujenge, ndio uongeze mtaji. Akikupa nguvu hautaomba msaada. Ripapapapapa. Akikupa nguvu mwaka huu hautakopa, watoto wako hawatalala njaa, hautaenda dukani kukopa mchele, kukopa sukari, hautaomba kwa mtu, ninaomba niazime 100,000 ndio nifungue biashara. Akikupa nguvu, amesema katika Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mwambie niko hapa asubuhi ya leo, unipe nguvu za kustawi mwaka huu, unipe nguvu za kunifanikisha mwaka huu, unipe nguvu za kustawi. Pa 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 sekereba rikosa mantakarebo rikasakato. Inua mikono yako, sema napokea nguvu, napokea nguvu sasa, napokea neema, napokea nguvu, napokea neema, napokea nguvu za kustawi mwaka huu, za kufanikiwa, za kutembea katika ushindi, katika baraka. Baba, pokea sifa, litukuzwe jina lako, libarikiwe jina lako. Sante Baba mbinguni. Anasema katika Zaburi ya 107 kwamba hulituma neno lake, mstari wa 20, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Isaya 44 mstari wa 3 kwamba mwenye kiu utamiminia. Mwambie Baba, asubuhi ya leo mimi ndiye yule mwenye kiu, ndiye yule mwenye kiu ambaye nataka unipe nguvu za take away.
Nguvu za kusafiri nazo mwaka huu wote, ili nisilazwe, nisipatikane kitanda cha wagonjwa mwaka huu nimetundikiwa dilipu, nisiitwe polisi mwaka huu. Mwambie Baba, neno lako linapokuja linikomboe, linifinyange, lisiwe maneno tu. Ezekiel akasema, aliposema nami roho akaniingia. Roho ni uzima. Neno linapokuja lije na roho ya uzima kila eneo la maisha yako. Ukitoka hapa ni kustawi, ni kufanikiwa, ni kupiga hatua. Sante Baba wa mbinguni, tuko tayari kwa neno lako. Tufundishe, tuonye, tuelekeze, tufanye vile upendavyo. Sante Baba wa rehema, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, sema amina. Sema.